Shida yetu tunaweka vizuizi katika hizo baraka Mungu alizotuahidi. Utasoma mwenyewe Kumbukumbu la Torati 28. Na itakuwa fungu la kwanza mpaka la 14 ni baraka. Fungu la 15 na kuendelea ni laana. Anasema na itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kuyatenda yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Unasikia hayo maneno? Si kuna sharti? Sharti ni lipi? Kusikia nini? Sauti ya Mungu. Sabato utunzi, zaka na sadaka hurudishi. Sasa wewe ni mtu gani? Unataka baraka kutoka wapi? Na itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kuyatenda yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Unasikia hayo maneno? Wewe ni mkulima, utabarikiwa. Wewe ni mfanyabiashara, wagenge tu unauza nyanya, Mungu atakubariki ile biashara yako, kwa sababu itakuwa na ulinzi kwa kurudisha zaka na sadaka. Haturudishi ili tubarikiwe, tumeshabarikiwa. Hapo mtu asije akaenda kumtega Mungu kwamba anarudisha ili abarikiwe. Hapana.